نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إخوة الدين والعقيدة، أولا أوصيكم وأوصي نفسي الضعيفة بتقوى الله عز وجل. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile pia kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ninaihusia nafsi yangu kisha ninazihusia nafsi zenu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Unwani ya hotuba yetu ya leo itakuwa ni unwani inayosema kaifa aishu aminan wa rahatul qalb fi hadhihi alhaya. Hii ndio unwani ya hotuba yetu ya leo, unwani inayosema kaifa aishu aminan wa rahatul qalb, nitaishi vipi kwa amani na utulivu wa moyo katika huu ulimwengu. Wanachuoni walipoulizwa Muislamu afanye nini ili aishi katika ulimwengu huu kwa amani na raha ya moyo, wakasema kainaisha amina, ili tuishi kwa amani na furaha ya moyo, alaina an natadabbar hadhihi al-umur al-atiya, tutahitajika tuzingatie mambo yafuatayo. Kwa hivyo tumeandaa katika hotuba yetu ya leo kuweza kutaja mambo ambayo tukiyafanya tutaweza kuishi kwa amani na furaha katika huu ulimwengu. Vinginevyo, endapo hatutafanya hivyo, katu hatutoishi kwa amani wala kwa furaha, bali tutaishi na hofu na kutokuwa na raha katika maisha yetu. Tunaamini kwamba likulli insani fi hadhihi alhaya, kila mwanadamu katika huu ulimwengu yatamanna an yaisha aminan wa rahatul qalb, anatamani aishi kwa amani na furaha moyoni mwake. Sasa tunaanza kutaja ili upate amani wewe, ili uishi kwa amani na upate raha ya moyo. La kwanza, ahsin alaqataka maa Allahi, tengeza uhusiano wako na Mwenyezi Mungu. Haiwezekani wewe ukaishi na amani eti ukapata raha ya maisha na hauna uhusiano mzuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata wale mnawaona mbona wakina fulani hawamwamini Mungu, lakini maisha yao mazuri tu, wanadhikika huko walipo, wanadhiki, hawana raha ya maisha, licha ya kwamba wana mali nyingi, lakini vile sisi hatujawachunguza, tunaona tu wanaishi kwa raha, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala asema waman a'rada an dhikri, yeyote yule atakayejiweka mbali na mimi, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, huyo ataishia kuishi maisha ya dhiki. Hata kama atakuwa na pesa, hizo pesa atakuwa anahisi zinamdhikisha tu, anahisi kuna kitu amekikosa katika maisha yake, anakuwa na wasiwasi mwingi, hatimaye anapatwa na maradhi ya wasiwasi, maradhi si gani? Kwa sababu gani? Allah asema maisha dhanka, yeye ataishi maisha ya dhiki kwa sababu hana uhusiano mzuri na Mwenyezi Mungu.
Sasa wewe ukitaka kuishi kwa amani na raha, tengeza uhusiano wako na Mwenyezi Mungu uwe mzuri, jihakikishie hapo, je, pako sawa? Sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'an, alladhina amanu, wale walioamini wakamwamini Mwenyezi Mungu wakashikamana na hiyo imani wakatengeza uhusiano wao mzuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala, watatmainu qulubuhum bidhikrillah, zikatulia kwa kumtaja Mungu.
Nyoyo zao
Ala bidhikrillahi tatmainu lqulub, jueni mkitaka nyoyo zenu zitulie na zione raha, mtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi. Mafhumu almukhalafa, ukitaka wewe moyo wako usitulie, uwe unaishi maisha wasiwasi, licha ya kwamba una mali hauna, unaona kana kwamba hauna raha, basi mweke Mwenyezi Mungu mbali. Satafkidu al-amn, utakosa amani wa rahatul qalb, na utulivu wa moyo. Hadha awalan, hili ni la kwanza. Ili tuishi kwa amani, hakikisha uhusiano wako na Mwenyezi Mungu uko sawa. La pili,
ahsin alaqataka,
mal akharina, tengeza uhusiano wako na wenzako. Hakikisha wewe na wenzako na wanadamu wenzako pana uhusiano mzuri, utaishi kwa amani. Bimaana liannaka idha asata ala al-akharin, kwa sababu wewe ikiwa una tabia ya kuwaudhi wenzako, hutengezi mahusiano mazuri na wenzako, utakosa amani na utakosa raha ya moyo, ima kwa kukuombea dua au akufanyie mambo ambayo wewe hautayaridhia. Lidhalika, kwa maana hii Mtume sallallahu alaihi wasallam asema almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu mzuri ni yule ambaye Waislamu wote wamesalimika na shari ya ulimi wake na mikono yake, yaani Waislamu wote wamesalimika na shari zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wa sharru nnas inda Allahi manzila yauma alqiyama man tarakahu nnas itiqaa sharrihi, mtu mbaya aliyoje ni yule siku ya Kiyama atakuwa mbali na atakuwa na makazi mabaya, ni yule ambaye watu wanamtoroka,
hawamtaki kwa sababu
ya shari za ulimi wake au kwa sababu ya shari yake. Ah, fulani mtu wamtoroka, huyu ni mtu mbaya aliyoje. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hivi. Ukitaka kuishi kwa amani na raha ya moyo, tengeza uhusiano wako mzuri na wanadamu wenzako. Hili ni la pili. Thalitha, la tatu, ahsin alaqataka ma'a walidayka, tengeza uhusiano wako mzuri na wazazi wako. Wewe faman aqa alwalidayhi, mwanadamu yeyote atakaye muasi mzazi wake, falan yaisha amina, ndugu yangu, hutoishi kwa amani wala hautopata raha ya maisha. Yunzau lbaraka, Mwenyezi Mungu kwanza anaondosha baraka katika umri wako, wa fi hayatika, na pia
katika maisha yako Allah anaondosha baraka
wakila
na riziki yako inakuwa
ni shida wa, mbali na hilo, wa adamu istijabati duai, na pia dua yako unayoiomba Mwenyezi Mungu haiitikii. Wa hurmanihi rafu amalihi ila samai, na pia
hata ukifanya ibada una swali
toa sadaka, thawabu zako haziendi, amali zako haziendi kwa Mungu, zinaishia angani. Mbali na hilo, unasubiriwa na wewe ukizaa watoto wa kufanyia
hivyo ulivyowafanyia watoto wako.
Kwa hivyo ndugu yangu, ikiwa tunataka kuishi kwa amani, tuhakikishe uhusiano wetu na wazazi wetu uko sawa. Hakuna mwanadamu ambaye aliasiana na wazazi na Sana eti anaishi kwa amani, anaishi na raha, uongo. Sakhatullahi bisakhatil walidaini wa ridallahi ma'a ridha alwalidaini, hasira ya Mungu iko pamoja na hasira ya wazazi. Yaani wazazi wanapokuwa wamekukasirikia, Mungu pia naye amekukasirikia. Kwa hivyo utaishi kwa amani, utapata raha. Kwa hivyo ili tuishi kwa amani, uhakikishe tumetengeza uhusiano wetu na wazazi. Khamisan au rabian, jambo la nne, ili kuweza kuishi kwa amani na raha ya moyo, ihtarim qawanin albiladi, heshimu sheria za nchi. Mwanadamu ambaye hataki kuheshimu sheria za nchi, ipo siku atakuja kukosa amani, kwa sababu atakaposhikwa kwa kuwa amevunja kanuni na desturi iliyowekwa na nchi, basi anaposhikwa
Akapelekwa mahakamani,
pale huwa anaingiwa na huzuni, hana raha. Kwa nini? Kwa sababu amevunja sheria ya nchi. Anapelekwa gerezani. Kwa sababu gani? Amevunja taratibu. Sasa ili uishi kwa amani, wewe fuata tu sheria na heshimu sheria za nchi, kwa sababu usipoziheshimu, siku ile utakaposhikwa utakosa usingizi. Ukisikia kesho hiyo unapelekwa mahakamani, ndugu yangu, siku hiyo ulali, unafikiria hiyo kesi itaisha vipi? Ukisikia unahukumiwa sasa miaka 20 gerezani, ndio unakosa amani kabisa, wala ile raha ya kula inaondoka. Kwa hiyo maana wanachuoni wanasema ili uweze kuishi kwa amani, zingatie hili pia,
yahtarim qawanina albilad,
heshimu sheria za nchi. Khamisan, jambo la tano, ili kuweza kuishi kwa amani na raha, ushkurullaha ala ni'amihi alaika, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema alizokupa.
zile neema ambazo shukuru, vinginevyo usipo
Allah amekupa, mshukuru, utaona ile amani uliyokuwa nayo itakuondokea, baadaye utaingiwa na upitishaji na pia
na hofu na ile raha utaikosa.
na hivi ndivyo alivyoahidi Mwenyezi Mungu kwamba usiponishukuru basi subiri kuondokewa kwa ile neema, ile raha uliyokuwa nayo inakuondokea, sasa inakuja shida na balaa. Sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala asema wala in shakartum la azidannakum, endapo
Utanishukuru kutoka
na neema nilizowapa
la azidannakum,
ishieni, wala in kafartum, lakini mkizikufuru hizo neema mkakataa kunishukuru, fa inna adhabi, basi subirini adhabu yangu ambayo ni kali. Katika surati Saba Allah Subhanahu wa Ta'ala alitoa mfano wa watu fulani ambao zamani waliishi kwa neema nzuri, walikuwa ni wakulima. Allah alineemesha mashamba yao yalikuwa yanazaa maradufu, na walikuwa na kila aina ya neema nyingi. Habari hii imesimuliwa katika surati Saba, na ndio maana hata hiyo sura inaitwa Suratu Saba kwa sababu tukio hili lilitokea Saba. Saba ni Yemen kule. Allah asema laqad kana li Sabai fi maskanihim aya, hakika nyinyi Waarabu mmepata mazingatio makubwa kwa watu ambao walikuwa wanaishi Saba zamani. Jannatani an yamini wa shimali, watu wale walikuwa na mabustani mawili upande wa kulia na upande wa kushoto, mabustani ambayo yalikuwa yamenawiri kila aina ya chakula. Allah akawaambia watu wa Saba wa kuwatumia Mtume, kulu min rizqi rabbikum washkuru lah, kuleni, hii ni riziki ya Mola wenu mlezi, kuleni, lakini washkuru lahu, mshukuruni, leteni shukurani kutokamana na kunawiri kwa vilimo vyenu, riziki kila upande mnazipata. Baldatun tayyibatu wa rabbun ghafur, mji wenu ni mzuri unanawiri vizuri na Mola wenu mlezi ni mwingi wa kusamehe. Sasa angalia matokeo Ya watu wa Saba. Allah asema fa'aradu, wakakataa. Fa'aradu, wakakataa,
Mwenyezi Mungu. Sasa kwa kuwa
walikataa kumshukuru Mwenyezi Mungu kutokamana na neema walizonazo. Allah asema fa'arsalna alaihim sayla al-ardh, nikawatumia mafuriko ya mvua kubwa, ambayo mvua ile ilikuwa ni nyingi, yenye mafuriko makubwa. Yale mafuriko yakabadilisha yale mabustani yao, mimea yao yote ikasambaratika, hakuna chochote kilichobakia isipokuwa Allah asema wa shay'un min sidrin qalil, niliwabakishia ni kunasi vichache, na pia vyakula ambavyo walianza kuvipanda baadaye vilikuwa dhawati khalq, ni vyakula ambavyo ladha yake ni chungu. Akipanda labda tunda hivi akilila liko chungu. Allah akabadilisha yale mabustani mawili kutokamana na kutomshukuru yeye. Kwa hiyo inabaki pale pale ya kwamba wanadamu wasipomshukuru Allah, Allah anapokupatia neema usipomshukuru, basi utakosa amani na utakosa furaha ya maisha. Sadisa, la sita, ili kuweza kuishi kwa amani na kupata raha ya maisha, ihris ala afiyati, chunga afya yako usije ukalia baadaye, kwa sababu miongoni mwa mambo ambayo yanamkosesha mwanadamu amani na raha ni ile hali ya mtu anapokuwa mgonjwa. Mnapo
endelea mgonjwa kule hospitalini, mwangalieni
anajihisi ana amani, hana raha kwa sababu ya ile maradhi, kwa sababu asiha, ile afya ni rasilimali yenye thamani kubwa. Hakuna anayejua thamani hii isipokuwa yule mgonjwa. Kwa hivi sasa hujui faida ya afya ulionayo, lakini ukishagonjeka utajua faida ya afya. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man asbaha minkum aminan fi sirrihi, yeyote ambaye atakayeamka asubuhi katika familia yake aminan fi sirrihi, ikawa siku hiyo iko na amani, yani ni siku ambayo hakuna dharura yoyote,
hiyo asubuhi, alhamdulillah kuna amani,
muafan fi jasadihi, alafu yuko heri wa afya, ni mzima, si mgonjwa. La pili hilo, lahu indahu quta yaumi, ikawa pia
chakula cha siku nzima cha kutosha.
ameamka asubuhi, nchi iko salama, yeye mwenyewe ni mzima, chakula kipo.
Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema.
Fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, huyu ni kana kwamba ameikumbatia dunia, yani ameshikilia kila kitu vitatu, yani vitu hivyo vitatu Mtume anataka amani na afya na chakula. Kwa hivyo hii afya, ili usije ukaikosa, tunatakiwa kuweza kuilinda afya, kwa sababu afya ni mojawapo ya rasilimali tatu muhimu za mwanadamu. Kwa hiyo ili kuweza kuishi kwa amani na kutokuwa na wasiwasi wowote, tulinde hizi afya zetu. Madaktari wamekwisha eleza usile hiki, usifanye hiki, jiepushe na hiki. Lakini ukigeuka wewe ukajitia huko, utakuja lia na utakuja wataabisha wenzako kule mahospitalini kwa vitu ambavyo wewe ulitakiwa kabla ya hapo kuweza kujizuia. Kwa hivyo Muislamu anatakiwa azingatie hilo jambo la sita. Wabillahi tawfiq. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Unwani ya khutba yetu leo ilikuwa ni unwani inayosema kaifa aishu aminan, vipi nitaishi kwa amani na furaha katika huu ulimwengu. Ni wanachuoni wakaeleza, ili kuweza kuishi kwa amani na furaha katika huu ulimwengu inahitajika kuzingatie mambo yafuatayo. Tumetaja mpaka jambo la sita, tunaendelea jambo la saba, takhallas min ad-duyuni. Ili kuweza kuishi maisha ya amani na furaha, jinasue kutoka ndani ya madeni. Madeni, tafiti inaonyesha ni mojawapo Ya mambo ambayo yanamkosesha mtu amani na pia
Raha ya maisha.
ndio maana Waarabu zamani walikuwa wakisema dainul kathir yasnau aduwan, madeni mengi hutengeza uadui. Kabla ya hapo umeenda kukopa kwa rafiki yako, lakini sasa baadaye hili deni litakuja tengeza uadui kati yako na huyo rafiki yako ambaye umekopa.
Kwa hiyo madeni ni mojawapo ya mambo
Mambo ambayo yanamkosesha mwanadamu raha na pia
amani. Man yaqtarib
yanda anayekopa
atajuta. Waqalu,
la shay'un yujlibu al-humum, hakuna kitu kikubwa katika huu ulimwengu kinaloleta mawazo mengi na msongo wa mawazo mithlu deni, kama deni. Yusabibu,
kusababisha mpaka mtu sasa
anakuwa ni muongo. Inna sadada dain fi waqtihi, lakini kule kukimbilia kulipa deni kwa wakati ufaao huwa ni furaha kwako na ni furaha kwa yule ambaye aliyekukopesha.
ni kana kwamba ulikuwa ni mzigo.
Uliokuwa juu ya mabega yako sasa umeondosha, unahisi raha. Kwa hivyo ili kuweza kuishi kwa amani na raha, na takhalas min ad-duyun, kujaribu kuweza kujinasua kutoka katika madeni, na kama umekopa
Jaribu kufanya bidii kulipa madeni kwa wakati.
au sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema matalul ghaniyu dhulmun, kuchelewesha chelewesha kulipa.
Ni dhulma ikiwa una uwezo wa kulipa.
Thamina, jambo la nane ambalo tuzingatie hilo, endapo hatutazingatia basi tutakosa amani na raha ya moyo. Wasema la tatatabba aqwali nnasi fika, acha kufuatilia mambo yanayosemwa juu yako. Tasahal, yapuze. Wala tastami ila man yunammi ilaika, wala usimsikize huyu anayekuletea udaku ya yaliyosemwa juu yako, anakuletea huzuni. Unaona hapa, lianna kulla, kwa sababu miongoni mwa mambo ambayo mwanadamu anakosa raha na furaha ni ile yale kusikia fulani anasema tu wewe hivi, yaani wewe unasema sema. Sasa wewe usipo
Haya, basi utakuwa umeandika
hali ya kutokuwa na raha katika maisha yako. Kwa hiyo wakasema ili uishi kwa amani, hebu acha kufuatilia fuatilia mambo yanayosemwa juu yako, utaishi kwa amani. Na huyu anayekuletea udaku, eti mke wako iko hivi, sijui hivi na hivi, sijui, mwambie ondoka, unaniletea mahuzuni, huzuni katika moyo wangu. Zamani Waarabu walikuwa wakisema saba
man balagha kasabba,
amekutukana anayekuletea tusi, kakutukana anayekuletea tusi. Yaani mfano mtu amekutukana, alafu yule fulani amesikia lile tukano, eti anakuletea fulani bana, fulani amekutukana, kaza huyu kakutukana. Sabaka man balagha kasaba, amekutukana anayekuletea tusi. Kwa ndio maana wasema zuia mtu asikuletee udaku juu yako, fulani anasema eti wewe hivi na hivi. Sababu baada ya hapo kama ulikuwa na furaha itaondoka, unaanza kuingiwa na huzuni. Kwa hiyo ili kuishi kwa amani, tujaribu kuweza
yanayosemwa juu yetu, na pia
kuyapuuzie sana na kuwasikiza hawa wadakuzi wanaodakua kwa ajili yetu. Na maana Allah subhanahu wa ta'ala amekataza, wala tajassasu, wala msipele
tusifuatane kuchunguzana chumbani
tafutiana tafutiana kasoro na madosari, kama vile wanandoa wengine wako hivyo, mme anataka amchunguze mkewe atafute dosari, ehe, hii simu huwa anachati na nani, hizi message, anatafuta hivi. Sasa ni jambo ambalo Uislamu unakataza, na hicho unachokitafuta utakipata
ambacho baadaye kitaleta
huzuni na kitakuondoshea furaha, kwa sababu wewe peleleza, baadaye ukishaipata ile message ndio utafurahi au ndio utakuwa umeleta huzuni. Unaona, ndio maana wakasema achana nayo, kila mmoja amwamini mwenzake, maadamu mlihakikishiana maisha zamani, ndio maana ikafikia mpaka mkaoana.
Ya nini sasa kufatiliziana? Ndio maana Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataza kutegeshea mke, eti mke wangu nasafiri kidogo naenda Nairobi, nitarudi baada ya wiki mbili. Kumbe usafiri wataka ujifiche ili ujue kuwa kunaendelea nini hapa nyumbani. Je, kuna mtu anakaribishwa hapa? Sasa hili limekatazwa, unaona, kwa sababu wewe unapoenda kazini unamwachia nani mke wako? Si Allah. Na wewe mke wako anapobaki nyumbani amekuamini wewe umeenda kazini. Kwa hivyo ukisema mfuatiliane, kila mmoja na utelezi wake, na hilo unalolitafuta huenda ukalipata, ambalo utakuwa umeleta kovu na donda katika moyo wako. Kwa hivyo ndio maana Allah anasema wala tajassasu, wala msipelelezane. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema daa ma yaribuka, achana na mambo ambayo yatakutia dukuduku, achana nayo. Ukishajua mimi kufanya yataniletea huzuni, hakuna lolote, hakuna suluhisho. Ukijua jambo kwamba mimi nikifanya hivi sio eti huyo ndio atakaye, mimi ndio nitakayekuwa na huzunika. Mtume anasema daa ma yaribuka, achana na mambo ambayo yatakutia wasiwasi, ila ma la yaribuka, shikamana na mambo ambayo hayana wasiwasi katika moyo wako. Kwa hiyo ili kuweza kuishi kwa amani, tunaambiwa tuache kupeleleza au kufuatilia, kutaka kujua mimi nasema nini, mimi naambiwa watu wananisemaje mimi, kwa sababu ukishajua watu wanakusema vibaya, sasa utakosa hiyo amani na ule utulivu wa roho utaukosa pia. Hilo ni la nane. Tasia la tisa, ijtahid,
Fi tahsini
jitahidi ndugu yangu, tujitahidini kuboresha maisha yetu, kwa sababu umaskini pia
kumkosesha mwanadamu raha
na pia
inakosesha amani, kwa sababu
ya umaskini. Ndio maana nasema kila Muislamu ajibidishe kuboresha maisha yake, kwa sababu leo watu wamekosa amani katika miji yao kwa sababu ya umaskini. Ule umaskini umechangia watu wamekosa amani. Kwa hiyo ndio maana inasemwa ili tuishi kwa amani, kila mmoja achape.
afanye bidii. Ndio maana
Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'an, fa idha qudiyatis salat, mshamaliza kufanya ibada, mmemaliza kuswali, fantash
fil ardhi, haya tawanyikeni
katika ardhi, mkafanya nini? Mkakae vijiweni, piga
wabtagu min fadli
lillahi, tafuteni, kwa sababu huwezi ukakaa msikitini waomba tu Allah. Umar alisema fa inna samaa la tumtiru dhahaba, hata ukiomba miaka mingapi hakuna hata siku moja Mwenyezi Mungu atakuteremshia pesa
mpaka ufanye
mchakato wa kuweza kuzipata. Ndio maana Allah anatuambia fantashiru fil ardi wabtagu, neno wabtagu,
ndio utafute, sio ukae tu.
kijiweni na kupiga.
Sasa sisi ngumu leo kaze
Allah anatuambia wabtagu,
peleka makaratasi, piga huko
zunguka, wabtagu min fadlillahi, tafuteni fadhila za Mwenyezi Mungu. Kwa miongoni mwa mambo ambayo yataboresha maisha yetu na kuleta
na kuleta raha.
katika maisha yetu ni kule kuboresha maisha. Boresha maisha upate raha ya maisha. Vinginevyo tukiacha hivyo tutakosa amani na kutopata raha ya maisha. Kwa maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia waja'alna an-nahara ma'asha, nilijalia huu usiku, huu mchana
Huu mchana
maasha. Neno maasha wa kutafuta
pia maisha, tafuta maisha
ndani ya mchana. Waja'alna an-nahara ma'asha, sio waja'alna an-nahara julusa, ni sehemu ya kukaa kupiga maasha, unaenda mbio kutafuta maisha. Kwa hivyo yote hii ni kwa sababu ya kuboresha maisha yako ili kuleta raha na kuondosha na kupata amani katika maisha. Katika aya nyingine Allah anasema inna laka fi nahari, hakika wewe katika
mchana sab'an tawila,
hangaika mihangaiko mingi, hangaika sabahan tawila ni kuhangaika kwenda huku sabahan tawila. Alafu inna laka fi nahari sabahan inna nashi'ata al-layl, lakini wakati wa usiku ni wakati umetulia, fanya mambo ya ibada. Lakini inna laka fi nahari sabahan,
tawila, hakika wakati wa mchana
unapiga Yote hii ni kuhamasisha kuweza kuboresha maisha yako. Yaani swala la riziki walikuwa wasema itategemea na juhudi yako. Ndio maana tunaona Japan
Yani swala la riziki huwa
yani halitegemei masala ya kuabudu Mungu sana, yaani ukifanya ibada sana ndio upata riziki sana. Ni ijtihadi. Nchi ya Japan
ni miongoni mwa nchi ambazo zimenawiri.
kimaendeleo, yaani hata umaskini kwao ni mchache sana. Juzi walikuwa wanatoa ripoti
Kuna sehemu majumba mengi hayana
ya watu wa kukaa majumba, watu yaani ni kana kwamba yamegubwa, hakuna watu, yaani inakabiliwa na uchache wa watu, lakini majumba mengi na kazi ziko nyingi. Wameanzisha mambo mengi, yani kutengeneza magari, mambo mengi. Na tuseme kwamba wao ni Waislamu wote ni wacha Mungu sana, ni kutokamana na bidii walioifanya. Kwa hiyo kadiri vile unafanya bidii ndio Allah anatia baraka yake. Kwa hiyo tusiseme ya kwamba ukifanya ibada sana, ukifunga sana, ukanini ndio wapata riziki. La, riziki
na bidii yako.
ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia fa idha qadaytum as-salah, mkiswali sio mkae msubiri riziki, fantashiru, toka kafanye kilimo, kalime, kapendeshe tukutuku, pikipiki, fanya kila miradi ya kujipatia kipato. Ukifanya hivi basi tutaweza kuishi kwa amani, kwa sababu tutakuwa tumepambana na janga la umaskini na ufukara, tutaweza kupata amani na pia kuweza kuishi katika maisha ya raha. Ashira ya 10, ili kuweza kuishi maisha ya amani na furaha, ijtanibu al-ish fi amakin ghairi amin, jiepushe na kuishi sehemu ambazo hazina amani. Ukishajua sehemu hii hakuna amani, usiende kukaa hapo, utakosa amani. Hii amani ndio tunaitafuta, alafu wewe uenda kukaa hapo. Wewe ukishajua hapa hapana amani, hapana raha, ondoka. Inna ardhi wasi'a, Allah sema ardhi yangu ni pana,
Sio finyu.
ondoka uende sehemu nyingine. Na hili tunalipata mfano, labda unaishi sehemu ni majambazi ndio wamekaa hapo, watu wanaibiwa vitu, kuna maadui wamekuzunguka, mahasidi, wachawi wanaishi, mimi nitaishi humu, nitatumia dua zile za kinga. Ondoka. Kwa sababu gani? Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, si aliishi Maka? Alipoishi Maka, maadui walikuwa ni wengi, kila pande maadui, lakini alifanyaje? Jamaa sasa hapakaliki hapa, akaamua akapaondoka, akagura, akaenda zake Madina huko, na huko ndipo alipofanikiwa na ndipo alipoishi kwa amani na raha. Hata masahaba wenyewe wanafurahia wakiwa Madina, lakini walipokuwa Maka walikuwa wanadhikika. Kwa hiyo wakagura mpaka
Allah subhanahu wa ta'ala
asema waman yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muraghaman kathiran wa sa'a, yeyote atakayejiondokea mahala kwa ajili ya Mungu, hapa nadhikika, watu wananitesa na Uislamu wangu, akaondoka. Allah sema yajid fil ardi muraghaman kathiran wa sa'a, huko anakokwenda atapata wasaa mkubwa na pia
atapata mambo ambayo
yatawakera wale maadui zake. Ndio maana ya muraghama. Ukienda wale maadui utapata mambo ambayo maadui watakereka. Na kweli Mtume alipogura kwenda Madina, wale maadui wa Maka walikereka, Mtume alipata
alipata mambo ya kuwakera.
wale maadui. Kwa ukigura ukatoka magetoni ukaja sehemu nyingine, tajid muraghama, utapata mambo ambayo yatawakera. Na hivi ndivyo ilivyo. Kwa hivyo alhijratu baqiya, kugura bado ukalipo. Wewe usikae sehemu hapa pana wachawi, pana mahasidi, pana wezi, pana ondoka. Allah subhanahu wa ta'ala anawalaumu sana Waislamu ambao wanazidi kung'ang'ania sehemu ambayo haina amani. Allah asema watu hao watakapokufa wakiwa eneo lile, pindi
Roho zao zitakapokuwa zinatolewa, malaika
watakuwa wanawauliza. Katika sura An-Nisa imeeleza, mbona mlikuwa katika hali hii, mmedhikika hali kama hii? Sema kuna mustadhafina fil ardh, tulikuwa sisi ni wanyonge katika nchi, Nateswa huku huku, hao wanakugonga, hao wataambiwa alam takun ardullahi wasi'a fatuhajiru fiha, kwani ardhi ya Mwenyezi Mungu ilikuwa ni hapo? Kwani ardhi ya Mwenyezi Mungu haikuwa ni pana mkaweza kugura mkaenda mahala pengine? Allah, hao ndio watakaopata adhabu kali. Unaona, kwa hivyo wewe using'ang'anie tu katika ploti au katika sehemu fulani watu wanakufanyia maudhia nini, wewe mwenyewe unataka kuswali umekuwekea miziki mpaka sasa watu wengine sijui nini, wewe waishia kuondoka, nenda sehemu, ardhi ya Mwenyezi Mungu ni pana. Kwa hiyo ili kuishi kwa amani, jaribu kuishi sehemu ambayo utajihakikishia usalama wa amani yako. La 11, la tatabaha amama al-akharin bima an'ama Allahu alayka, ili kuweza kuishi kwa amani na furaha, acha mambo ya kujigamba mbele ya wenzako kutokamana na neema ambazo Mungu amekupa. Acha ibaki kuwa ni siri, wakiona waone, lakini acha wewe mambo ya kutangaza na kujionyesha zaidi. Waila usipofanya hivi ukafanya hivi, usipositiri zile neema zako ukafanya hivyo, basi utapata mambo ambayo hayatohimidiwa mwisho wako, na utakosa amani na raha ya maisha. Itakupata lile kama lilopata Nabii Allahi Yusuf. Yeye alisimulia neema ya Mola wake, kuambia ndugu zake, mimi nimeambiwa nitakuja kuwa nabii, nitakuja kuwa mfalme juu yenu mimi. Anataja. Baadaye alikosa amani, ndugu zake walimrusha kisimani, mara akauzwa Misri, mara gerezani. Kwa sababu gani yote haya yanampata?
Kwa sababu
Bitabahi, ni ile hali ya kusimulia ile ndoto yake ambayo baba yake alimwambia, ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatik, mwanangu acha kuwasimulia mazuri yako haya ya ndoto uliyoota kwa ndugu zako. Ukifanya hivyo ukawa unatangaza, fayakidu laka kaida, watakufanyia vitimbi, watakuendea mbio. Watu hawafurahiki kwa neema unazowatajia ambazo Mungu amekupa, unazidi kuwachoma. Kwa hiyo kila mmoja hizi mbinu zikiwa nyingi inakuwa ni vikwazo vya maisha yako. Akhira, la mwisho kwa kumalizia, la 12, ili kuweza kuishi kwa amani, ihfadh lisan.
Chunga ulimi wako.
Ulimi umewapeleka watu majutoni, watu wamejuta. Imam Shafi asema, ma in nadimtu ala alkalami, ma in nadimtu ala sukuti marratan wa laqad nadimtu ala alkalami mirara, mimi sijawahi kujutia kwa kunyamaza kwangu, lakini nimejuta kwa kuzungumza kwangu. Zungumza ujute, nyamaza usalimike. Kwa hivyo huu ulimi huu ndio unakupeleka majutoni. Fa inna alharb awwaluhu kalamu, vita
Vyote unavyoviona mwanzo wake huwa ni
maneno, maneno kwanza. Hakuna watu walikuwa wakipigana, huwa kwanza ni maneno, ndimi zinatembea hapo, alafu ndio vita. Kwa hiyo wakasema, ili uishi kwa amani, hebu jaribu kulinda ulimi wako huu. Uislamu umezungumzia swala la ulimi na kuweza kuulinda ulimi uweze kusalimika na shari nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambapo anaijiwa na sahaba aitwaye Uqba ibn Amir, amwambia ya Rasulullah, man naja, Mtume, kuokoka ni kupi ili nisalimike katika huu ulimwengu, nifanyeje? Mtume akamwambia mambo matatu: amsik alaika lisana, zuia ulimi wako, waliyasaaka baituk, angalia mambo ya nyumba yako, wabki ala khati'atik, nalia kwa ajili ya dhambi zako. Fanya hayo matatu: linda ulimi wako, angalia mambo ya nyumba yako, acha mambo mengi, angalia nyumba yako, nalia kwa ajili ya dhambi zako. Mtume anatanguliza ili uokoke, usalimike, chunga ulimi. Wewe usipochunga ulimi, basi kinyume chake ni maana utasalimika. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, akthar ma yudkhilu nnas nara nasu nara alfamu walfarj, jambo ambalo litawaingiza wengi motoni, yaani watu wengi wataingia motoni kwa vitu viwili, ulimi na tumbo. Vitu hivi viwili ndivyo vinawaingiza watu sana motoni, katika moto wa Jahannam. Almuslim Man salima almuslimun, Muislamu mwema, Muislamu mzuri ni yule ambaye Waislamu wamesalimika na shari ya ulimi wake, yeye hana shari yoyote katika ulimi wake, na kwamba aktharu khataya ibnu adam fi lisanihi, madhambi mengi ya mwanadamu huwa chimbuko lake ni ulimi. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema shiraru ummati, watu waovu katika umma wangu, athartharuna, ni wale thartharuna. Thartharuna ni wale wanazungumza sana. Tharthara ni mtu mropokaji anayezungumza sana. Walmutashakikuna, na wale wanaozungumza sana kwa kujigamba kwa ufasaha walionao. Walmutafahikuna, na wale wanaozungumza kwa kuwadharau wenzao kwa kuwa hawajui kuzungumza. Na katika riwaya nyingine, inna abadakum minni majlisa, hakika watu ambao watakuwa mbali na mimi Mtume siku ya Kiyama ni thartharuna, ni wale wapenda kuzungumza sana. Yeye ashazungumza, yeye ni mzungumzaji. Mtume anasema mtu huyu atakuwa mbali na mimi siku ya Kiyama, kwa sababu Muislamu anachunga ulimi. Ulimi huu utakupeleka
Pazuri na ulimwengu.
pabaya. Akhira la kumalizia, tarku tashaum wa faqdu al-amal wal huzni, ili uishi kwa amani, acha mambo ya kunuksika. Kuna kitu kinaitwa nuksi. Haya mambo ya kuleta nuksi katika maisha yako yaondoshe. Atashaum inakatazwa katika Uislamu. Yaani umeona jambo, mambo ya nuksi, unataka hii ndio nuksi, kunuksika. Hakuna bali atafaul. Tafaul ni ile kutana.
Itakuwa kheri.
Mtu amepeleka makaratasi yake kutafuta kazi, ameambiwa hakuna kazi, tayari ana nuksi gani hii katika maisha hii? Haitakiwi. Tafaul, yani eka kwamba inshallah itakuwa kheri, nitajaribu wakati mwingine au nitaenda sehemu nyingine, lakini kukata tamaa na kuona kwamba mimi nina nuksi katika hii mambo ya nuksi katika maisha ya Muislamu, Mtume amekataza, ondosha nuksi. La tashaum, hakuna kuhusika katika maisha. Tafaal, tarajia. Mpaka watu wengine anapokuwa anaenda kazini na anaenda kwa kutafuta kazi, eti akikutana na mwanamke njiani, huko mambo yatakuwa vizuri. Hiyo ni tashaum. Sijui unauza dukani, mtu wa kwanza akija ni mwana, leo unauza hata kwa hii ni mambo kama haya, ondosha, sababu ukiyaleta haya yanakutia huzuni. Oh, maadamu basi itakuwa hivi. Unaona, kana nabii sallallahu alaihi wasallam yujibuhu tafaul, ilikuwa mtume anapenda kutafuta, yani kutarajia mazuri. Nimemuona fulani, mambo yatakuwa mazuri. Najikuna mkono, tapata pesa.
Hii ndio tafaul, kutarajia mazuri.
Lakini ile tashaum, kutarajia mabaya, inakatazwa, na kwamba Muislamu awe na matarajio mazuri na ondoshe mambo ya huzuni, ondoshe huzuni katika maisha yako ili uishi kwa amani na uishi kwa furaha. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ihris ala ma yanfauka, tafuta linalokunufaisha
Wewe liendee mbio jambo ambalo
ishi kwamba litaleta manufaa kwako. Wasta'in billahi, na huku pia taka msaada kwake, litafute na unatafuta msaada kwa Mungu akusaidie kuweza kulipata.
wala tajiz, wala
Ushindwe, sasa nashindwa mimi siwezi. Jitahidi. Asabaka shay'un, na endapo utapatwa na jambo ambalo hukutarajia, ni kweli umefanya bidii lakini hukulipata, fala taqul, basi usiseme oh, lau anni fa'altu kadha wa kadha, oh, lau kama ningelifanya hivi na hivi basi ingelikuwa. Lakini usiseme lau, bali sema qaddara Allahu wa ma shaa faala, hivi ndivyo Mungu kapanga na yeye ndiye ufanye vile anavyotaka. Mimi naweza kuangalia, kumbe Mungu kapanga hivi. Kwa hiyo haya ndiyo mambo 13 ambao tafiti za wanachuoni nasema tukiyazingatia haya, mbona tutaishi kwa amani na tutapata raha katika maisha. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.